Kama ulikuwa ufahamu, kuchora michoro kwenye mwili wako ni ulemavu. Michoro hiyo almaarufu kama tattoo. Watu wanadhani kwamba ulemavu ni ule wa viungo. La hasha, kuchora pia michoro kwenye mwili huo ni ulemavu, kwa sababu michoro hiyo haiwezi kufutika hata uhangaike namna gani. Lakini kuna fununu mitaani kwamba eti michoro hiyo inafutika. Hizo ni fununu tu. Na leo nimepata nafasi nzuri kwenye kipindi kizuri cha Haya Ndiyo Maisha kuingia mtaani na kukutana na Masinonda. Yeye ni fundi viatu ambaye kwa sasa ana miaka 59, lakini ana michoro mwilini mwake na anajutia kuchora michoro hiyo. Sasa tuingie mtaani katika Haya Ndiyo Maisha leo tufahamu kwa ukubwa zaidi sababu zilizopelekea mpaka yeye kuchora michoro kwenye mwili wake.
Kwa majina naitwa Peter Mambosha Munishi kutoka Kindi, Kilimanjaro, Kindi mtaa kijiji cha Ngangu. Niko hapa Dar es Salaam kwa muda wa miaka 30 mpaka sasa hivi. Na changamoto ambazo zimewahi kunipitia na nikawa nimejitahidi katika kutafuta maisha. Nilianza kushona viatu kutoka mwaka 1990 mpaka hadi leo. Changamoto zilizonipata katika kizazi chetu sisi, ndugu, familia, tulikuwa duni sana. Lakini kazi hii nilivyokuja kuianza niliweza kubeba wadogo zangu wote na sasa hivi wako vizuri, na mpaka sasa hivi familia yangu inasoma kwa kazi hii. Changamoto zilizonipata ndugu mheshimiwa, kwa kweli Mungu ndiye muamuzi, ndiye aliyeniweza kunifikisha hapa na mpaka nikawa na sauti hii. Na nimepata changamoto mojawapo ikiwapo ni ya kujichora mwili mzima tattoo. Wengine tunaenda kukaa baharini kule tunafanya mambo ya kwenda kuzamia meli. Mimi nikaona hapana, si la sio, nikarudi kwenye hii kazi yangu, naiheshimu hii kazi. Pili, mtu aliyenipa ushauri zaidi anaitwa ni baba mmoja wa Marekani. Nashukuru ndugu mtangazaji. Sababu iliyosababisha nikajichora hii ni yani kujiingiza kwenye mambo ambayo hayafai katika maisha yetu sisi wanadamu. Ila tu nimeingilia tu, mimi ni shetani. Huyu aliyekuja hapa ni shetani, akawa anasambaza hii tattoo kwa kuchora, na nimechora hii tattoo kwa shilingi 200. Niko na tattoo nyingi tu nimechora kwa shilingi 200 200, na mpaka dakika sasa hivi nimeona hazina faida. Nilipata kazi jeshini, nafasi ya kwenda jeshi, ikawa na tattoo. Yule rafiki yangu aliyekuwa ananipigia sponsor wangu anaitwa Meja Bukuku, rafiki yake na mzee wangu Baba Kelo ambaye naye aliyenilea mpaka sasa hivi, aliniambia basi umejichora basi haitafanikiwa. Nikarudi kwenda kukaa beach na wauni kwenda kuzamia meli ili tupate namna yote ya kutoka nje. Haikufaa. Katika ukanda ule wa beach kuna majinamizi mengi, watu wengi ambao waliosababisha sisi, mimi mwenyewe niwe kwenye ule mstari. Lakini Mungu alivyokuwa mwema na mwenye haki aliniambia toka huko, ingawa umejichora chora, toka huko, sasa hivi njoo huku kijiweni ufanye kazi zako za kawaida. Na mpaka dakika sasa hivi namshukuru Mungu kwa kila jambo kunitoa katika utumwa wa kule baharini. Sasa hivi niko hapa na naishi Makongo. Nimejenga hapa, nimeshona viatu kwa muda mrefu na nimejenga Makongo na familia yangu inaishi vizuri. Tattoo nilichora mwaka 1992 nikiwa na wadogo zangu wawili. Mmoja wapo huyo ndio aliyeniletea. Mdogo wangu mmoja hivi alitoka katika ile kuzunguka zunguka na wauni ambao kipindi cha mwanzo ndio alileta hizi tattoo. Yeye akajichora nge kwenye mikono yote miwili, mimi nikajichora hii Fly Eagle na nahodha wa meli Sterling, na huku mwingine nikachora Dragon. Sikuwa na faida yote mpaka dakika sasa hivi ninavyoongea katika kipindi hiki. Hii michoro bahati nzuri au mbaya, niliwahi kukaa na wazungu nikiwa nashona viatu hii. Nikakaa na wazungu nikapata wageni kutoka nje, nikawapokea katika kikazi, nao wakanipa kazi, na walivyoona zile tattoo nilipata kazi ya kuwa na mlinzi, na huku naendelea nashona viatu mlinzi, huku naendelea nishona viatu, huku Mungu alivyokuwa wa ajabu, nikapata hela, nikanunua kiwanja, nikajenga, na nyumbani huko Moshi nikajenga. Ila tu hasara ya hivi vitu.
Havitafutika mpaka kufa kaburini milele na milele. Hii michoro ina maana, ilikuwa inamaanisha kwamba ukishajichora, yani wewe ndio wewe, umekamatia ulimwengu. Lakini hii michoro sio kukamatia ulimwengu, bali ni shetani alikuwa anataka kupoteza ulimwengu katika kipindi hiki ninachosema. Ndugu wasikilizaji, mimi kama mimi najuta sana kujiingiza katika mtandao ambao haufai, ambao kunifaa toka awali, na sasa hivi nashukuru Mungu, ingawa ninazo hizi tatu hazitafutika tena. Mimi nangojea tu siku ya kwenda kuhukumiwa huko. Inamaanisha ni sterling wa meli, na hii nyingine hapa mkononi ni fly eagle au rock. Wale yale mandege yanayonyanyua kitu mzigo mzoga anaondoka. Hayana faida yoyote. Na hii huyu dragon huyu ni yule mnyama anayetupa cheche. Sasa mimi situpi cheche wala siruki juu wala sio sterling wa meli, ila tu niliingia kwenye mtandao ambao ni shetani alinitafuta, na mimi nimemshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa kila jambo. Katika tattoo nilizojichora katika mwili wangu, ninapopita mahali, aidha nimepita ofisini, naambiwa kazi hamna. Pili, ukipita hata ukienda kanisani, kwanza kanisani, cha kwanza kanisani kumuomba Mungu kukiwa na waumini wengine. Wakiona umevaa shati la mikono mifupi, wanaona tattoo. Wanasema huyu ni mwenda wazimu. Na alipoingiliwa na shetani, sasa hivi ndo amegundua kuja huku, ingawa amejichora, anakuja tu kuomba. Na mimi namshukuru Mungu kwa kila jambo. Jamii inanitizama kwamba mimi nilikuwa nimeingia katika mtandao ambao ni wa kishetani, na mpaka sasa hivi inanichukulia vile vile, bali ingawa mimi nimetoka katika huo mtandao, nimebaki na alama kama vile nilivyobatizwa nikaitwa jina fulani Peter, ndio nimebaki na alama hizi. Na hizi alama nikizifuta hazifutiki, hizi zinabaki. Yani ukifuta ina maana, yani hapo ina maana ukate hizo nyama au mishipa, basi ndio ziweze kufutika. Wengine wanasema zinafutika, hizi hazifutiki. Zikifutika basi inabaki maandishi au alama zinazoonyesha kwamba huyu mtu alikuwa amejichora. Ni ulemavu mkubwa. Kwanza ule wino wa aina kwanza kuna wino aina nyingi. Kuna wino wa ngisi, kuna wanaojichora na koroshi, kuna ambao wanajichora na original wino kutoka Ujerumani, hapa hapa Tanzania. Hii nimeona kwa kweli katika umri wangu huu, jamii inanichukulia kwamba mimi kama mimi nilikuwa nimeingia sehemu mbaya, na sasa hivi inaniona kama tu basi, yani tunaishi tu kiutu uzima. Basi kwa vile nimekuwa na umri wa miaka 56 sasa hivi, na namshukuru Mungu kwa kunipa nguvu ya kufika hapa kwenye miaka hii 56. Mimi kwa kuwatizama nilikuwa natoa ushauri tu, anayetoa hizi alama naomba aache asitoe hizi alama anazozichora. Pia na watu vijana wengine mimi nawaomba tu waepuke na hili jambo, kwa sababu ukishajichora basi umekata tiketi ya kwenda kuzimu au umekata tiketi ya shetani mojawapo. Mimi nilivyojichora nilikuwa naamini kwamba nitakuwa mtu wa kawaida, lakini mpaka dakika sasa hivi naona kama ni mtu wa kwenda kwa shetani, kwa sababu hazitafutika milele, na aliyeniingizia hivi vitu ni shetani. Shetani huyo namuita ni mdogo wangu wa kuzaliwa naye tumbo moja. Nia yake na malengo, aliona mimi nisiende nikapata kazi kwenye makampuni au jeshini, basi akafanya mbinu za kila njia. Shetani huyo akaenda kuleta kije vijana Mwenge, ndio wakaja hapo wanatangaza yetu tunachora tato tato shilingi 200 200. Kipindi hicho ilikuwa ni hela, na mpaka dakika sasa hivi na yeye mwenyewe ndugu yangu kajichora, lakini sijaona faida yoyote kwake au kwangu, ila tu ni shetani aliingia kwenye mtandao huo na kuvuruga kwa amani ya yetu sisi wanadamu. Niliwahi kuchukua maziwa ya ng'ombe Nikamtafuta rafiki wangu mmoja hivi. Tena huyo rafiki wangu ni mtu wa Tanga, Msambaa mmoja. Akaja na maziwa na sindano kama zile zile alivyonichora nazo. Akachukua ile maziwa nikatoboa, katoboa, kapaka kwenye ile, apaka chovya sindano anatoboa. Alivyotoboa, kumbe anavyotoboa yale maziwa yanavyoingia kwenye ule wino mweusi, inaongezeka ile tattoo inakuwa kubwa. Sasa mimi nikamwambia hii nimeongeza au nimefuta? Basi nikaona hii haifutiki hii mpaka siku ya kufa kwenda kaburini.
Umekuwa nasi baraka tele zimetujaza mioyo, na sisi tunarudi kwako Bwana, tunasema asante. Kwenye milima, kwenye mabonde, kwenye furaha, kwenye huzuni, mkono wako umedhihirika, tunasema asante. Kwenye milima, kwenye mabonde, kwenye furaha, kwenye huzuni, mkono wako umedhihirika, tunasema asante.
Ahadi zako umezitimiza, nasi tumeziona. Chakula, mavazi, amani, raha, tunasema asante.
Kwenye milima, kwenye mabonde, kwenye furaha, kwenye huzuni, mkono wako umedhihirika, tunasema asante. Kwenye milima, kwenye mabonde, kwenye furaha, kwenye huzuni, mkono wako umedhihirika, tunasema asante. Tunasema asante.
Nashukuru kwa swali lako njema. Mimi hapa nilipo kwa huku na kwa sasa hivi, mimi hapa nilipo najisikia amani tu, ila nishamtendea Mungu makosa. Nishafanya makosa kwa kujichora. Baada ya kuchora lile, cha kwanza kabisa Mungu alinichora jina Peter Mambosha Munishi. Leo najichora jina Roots au Sterling wa Meli au Dragon. Sioni faida yoyote mpaka dakika sasa hivi. Na pia nisiwadanganye watazamaji wenzangu au wanaosikiliza kipindi hiki. Hizi tattoo ni hasara.
Katika faida ya mwili wa mwanadamu ni hasara, haina faida zozote zile katika maisha ya mwanadamu, bali unapokwenda hata umekufa umezikwa, Mungu naye atakuuliza hizi alama umezipata wapi? We ni shetani alisababisha mpaka ukapata hizi alama. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu kwa changamoto nyingi, nataka kuzitoa lakini nashindwa. Je, nauliza wa ndugu watazamaji, naweza nikapata mtu wa kunifuta hizi tattoo? Kuna Roots, kuna Sterling wa meli na huyu Dragon anayetupa cheche. Mimi situpi cheche, sijawa shetani. Mimi sio Sterling wa meli. Mimi sio Rock yule anaye fly au anayekwenda kuchukua mizoga mikubwa mikubwa, hapana. Bali mimi namshukuru Mungu aweze kunifutia makosa yangu yote ninayoomba, na mpaka dakika sasa hivi katika kipindi hiki Mungu ndiye namtanguliza mbele. Wakati mwingine huwa navaa shati la mikono mirefu napokwenda kanisani kuomba maombi kwamba nimefanya makosa kwa kujichora tattoo. Na mpaka dakika sasa hivi familia yangu inaniona kama baba nilikuwa mwenda wazimu wakati huo. Lakini sasa hivi nimemrudia Mungu na kumuomba Mungu na kufanya kazi kwa nguvu zote. Nikipata pesa nitaweza kwenda kuzitoa. Kama kuna watu wanaweza kutoa huu wino ambao umeingia kwenye mwili wangu wa kujichora, anisaidie niweze kuzitoa na kuzifuta, niweze kumrudia Mungu. Na mpaka sasa hivi nasali kwa kumuomba Mungu ili niweze kupata nguvu na pesa ya kutoa hizi. Asante ndugu mtangazaji. Mimi natoka nyumbani kwangu Makongo, ninapokuja asubuhi napanda basi pale, watu wengi ni wengi tu, huwezi kujua huyu ni nani, huyu ni nani, kuna wanajeshi, kuna nani. Wakiona sasa ile tattoo wanaanza kusema, ah, baba huyu na umri huu amejichora. Kumbe hapana, hizi huyu ni shetani aliniingilia. Na wenyewe wanaanza kujiuliza, ah, umri huu mbona huyu mtu ana alama hizi? Sasa hizi alama zina faida gani kwake? Sisi kama mimi niliiga, na sio niliiga mimi mwenyewe kutoka rohoni, bali aliletwa mtu wa kuchora, na yeye yule aliyemlete ndio akavuruga yani mambo yangu yote. Ni kama shetani alivyonivurugia mambo yangu yote ndugu. Nimeanza 1990, alama ninayo hapo kwenye ubao, hapo kwenye mlango 1990. Hiyo ni siri yangu niliyoiweka hapo nilivyoanza kazi, na nina watoto wanne, wote wako vizuri kwa kazi hii, na mwingine yuko degree, mwingine yuko division 2 ndio amemaliza mwaka huu, na mwingine ameshamaliza technology, engineer technology huko Moshi, Kilimanjaro Technical Technology ndio alisoma akamaliza, na mpaka sasa hivi. Na mdogo mwingine yuko shule moja ambaye inaitwa Masoka hapo Kindi, hapo Kilimanjaro Kibosho hapo Kirima. Watoto wangu wananiona kama mimi baba mwanzo alikuwa mwenda wazimu. Sasa hivi wananiona kwamba kidogo nimekuwa ni mtu mzima, na mimi nawahadithia hadithi hii inaniuma sana. Kinaniuma, lakini huwa nawaambia mara kwa mara, wanangu, unapokwenda nchi za watu au mkoa wowote ule, usijiingize kwenye mambo haya. Mimi baba yenu nimeweza kujiingiza katika mambo haya miaka hiyo nikiwa natafuta maisha ili niweze kutoka na nyie muishi vizuri. Kwa sasa hivi wamenisha, yani wenyewe wananiona kama yani nilikuwa kituko, ila nimeweza kumrudia Mungu. Wao wenyewe wananishukuru na washukuru kwa kunipa ushauri mzuri zaidi. Wanangu wa kuwazaa kabisa. Mimi nashona viatu vya kike, vya kiume, raba kufua, nini, kamba nauza, rangi zote nikiwa nayo, na ukija unapata huduma yoyote bila wasiwasi. Na ninafanya kazi yangu kwa kupitia uwezo wa Mungu nikiwa nafanya kazi express. Namba yangu ya simu ni 0748 81 52 95. Naitwa kwa jina ni Peter Mambosha Munishi. Mimi naishi hapa Mikocheni kwa kazi hii na nimeifanya kwa muda mrefu, na matunda yake kusema ukweli nimeyaona. Wateja wengine wakija wakiona nina tattoo hizi, wengine wanafurahi, wanazipigia yani kelele nani vifijo, kwa sababu wanaona mimi nilikuwa mtu wa matawi ya juu. Pia na wao wakichora wanaweza kuwa matawi ya juu. Yaani ushauri wangu mimi nao hapa nawaambia bana, haya mambo ni mabaya, hivi vitu hivi ni vibaya. Kwanza unavyojitoboa toboa unaumia, Alafu pia heshima inakosekana. Hata ukienda ofisi yoyote ya serikali au ya mtu yoyote, hata ofisi, hata kanisani, Mungu anajua kwamba una alama. Alama ni lile jina ulilobatizwa na Mungu tu ulilopewa. Hapa nimekaa kwa muda mrefu na nimepata wateja. Wateja ni wanakuja mmoja baada ya mwingine. Wale ambao wananifahamu wanaweza kukupa kazi nzuri na ukafanya kwa maelewano, wala sina bei kubwa, ni bei yangu ni ndogo tu, kauli ni moja nzuri na kufanyia kazi na inaenda. Nafanya kazi moja wapo ya kuweka soli, kuuza kamba, kubrashi, kuosha. Yaani mimi sichagui kazi kutokana na kipaji Mungu alichonipa ili niweze kuwasomesha wanangu. Asante ndugu mtangazaji, sijawahi kumshauri mtu yeyote achore haya mambo. Anapotaka kuchora namwambia, we angalia, shetani ni ana nguvu sana, usiingilie kwenye haya mambo ya tatu. Tatu hizi ni mbaya. Unaweza ukapanda gari hapo ukaenda hata posta ukakuta una tatu, au umeenda ofisi yoyote ile unanyimwa kazi kutokana na hizi tatu kisheria. Nimeweza kufanya kazi hii kwa muda mpaka leo niko vizuri, nimefanya vizuri na familia yangu mpaka sasa hivi hapo ilipo imerithika. Nimefanya kazi Médecins Sans Frontières kwa kulinda ulinzi na huku nashona viatu. Nikahamishwa nikafanya Amnesty International, nikamaliza kazi kwa mkataba kwa kampuni hiyo hiyo moja, na mlango ni huo huo mmoja. Nikafanya kazi Medicos del Mundo, nikapata nafasi hiyo hiyo, ni Mungu akawa ananisaidia. Nikafanya kazi Embassy of Mozambique, ambaye mimi nilikuwa mlinzi tu, wanaokuja mimi nawapokea. Nikamwisho kabisa ndo nikafanya Amnesty International, nikapata afueni ya kustaafu. Ndo nikarudi kijijini na kuijengea familia yangu, na mpaka dakika sasa hivi nashukuru Mungu kwa kila jambo. Pia na hapa vile vile nimewahi naendeleza tu kipaji, nikawa naendeleza kipaji, nikajenga kwangu Makongo shule ya Londa pale, niko jirani na shule ya Londa, kuna na msikiti pale. Natembea kwa mguu wala sio kwa bodaboda. Nguvu Mungu alizonipa mpaka nikaweza kujenga rumu zangu 4, na mpaka sasa hivi ninaishi kwa amani kwa kupitia kazi ya kushona viatu. Ni kipaji Mungu alichonipa, sina kazi nyingine. Nimeweza kuendesha magari, nimeona hapana. Nimefanya kazi nyingine hapana. Nikaona mkono unao kwenda kinywani ni kazi hii, nikaifanya kwa ustahili, kwa ustaarabu na uhakika zaidi, ili niweze kupata njia ya kusonga mbele. Kivinginevyo utakwenda mtaani utaiba, utakwenda unazunguka zunguka, mara ndo kuvuta vuta mabangi, mara huko huko unaanza ndio mnaharibika, tunaharibika kama hii kujichora chora. Mimi namshukuru Mungu huyu wa ajabu. Mungu ni wa ajabu. Ameweza kunifikisha ngazi hii na umri huu hapa nilipo sasa hivi. Pia changamoto zilizonipata ndugu watangazaji ni nyingi mno, nikielezea hapa hazitaisha leo. Nimezaliwa mwaka 1963, tutoe huo wa tatu, tuseme ni 64. Kwa hiyo na miaka 56. Na tatu nilichora nikiwa na umri wa miaka 28. Wakati hapo sijapata hata ufunguo wa kusema nitafanya nipate jiko, hapana. Nimejitahidi kadri ya uwezo. Mungu alivyokuwa ajabu, nikapata jiko na jiko likanifundisha achana naye mambo vile umeshaingia huko basi kuwa na mstari ulionyooka sasa hivi. Sisi tulianza maisha magumu sana. Hasa mimi nilipendwa tu nilivyokuwa mdogo na katika ujana wangu. Mheshimiwa mtangazaji, mimi nashukuru kwa kunipa ufunguo huo. Huyu mama nilikuwa nimeandikiwa na Mungu, sio nimeenda tu kupakua pakua, hapana. Niliandikiwa na Mungu huyu wa ajabu, na mpaka leo naishi naye mpaka sasa hivi, na anafanya kazi katika hospitali ya Mary Bennett Clinic hapo Kilimanjaro Sambarai. Mimi nilikuwa sijajichora kipindi hicho. Nilikuwa na watoto wawili ndio nikaingia kwenye haya mambo. Baada ya mimi kukaa huku na yeye anakaa mkoani Moshi, mimi napata hela napeleka kwa matumizi nini na nini, kwa sababu huku nilikuja tu kutokana na vile nimeweza kukaa kwa muda mrefu. Huo mwaka 1982 na mpaka dakika sasa hivi nikaja nikahamia Mikocheni, ndio ambayo nilikuwa Mungu akaniambia sasa tulia huku. Ushauri wangu naomba vijana wote au makundi yanayojichora au mtu amechukua anajichukulia ndani nafsi yake mwenyewe anasema, mbona Masinonda amejichora, wewe Usiingilie kwenye mtandao wangu, mimi nimeshalaaniwa na shetani. Wewe kama wewe ukiwa ni vijana, ushauri wangu naotoa, msiingie katika mtandao huu. Huu mtandao sio. Unapoacha kujichora hata kwa Mungu utafika ukiwa salama. Sasa mimi tizameni, mimi hapa naondoka nikiwa na alama. Je, huko ni lazima niende kuhukumiwa? Lazima niende nikahukumiwe, ndugu watazamaji.
Naam, huyo ndio Masinonda ambaye ana miaka 59, lakini mwili wake wote umechorwa na michoro tofauti tofauti, michoro hiyo almaarufu kama tattoo, na amechora michoro hiyo akiwa na umri wa miaka 20, na anajutia kwa kweli. Sasa hivi anasema imemsababishia kukosa vitu vingi sana kwenye maisha yake. Swali la msingi ni hili: karne hii ya 21 naona vijana wengi wamechora michoro na wakidhani ni mtindo wa maisha. Je, hawa tunawatazama kwa jicho la aina gani? Kama tunavyosema kuchora michoro ni ulemavu. Masinonda ametoa wito kwa baadhi ya vijana ambao leo hii wameingia kwenye huo mtindo wa maisha wa kuchora michoro kwenye miili yao almaarufu kama tattoo. Elimu tuliyoipata leo ni kubwa sana kwenye kipindi kizuri cha Haya Ndiyo Maisha. Mimi naitwa Carlos Ngonyani, nikutakia wakati mwingine tena tunapo mapatano tutakutana hapa hapa kwenye kituo chako pendwa cha Hope Channel Tanzania.